Hali ya hewa ya panapozalisha Silverland Iringa na sisi hali ya hewa inafanana. Na hiyo unayosema ya mbegu kutoka hapa sio mara ya kwanza, hata maua yalianzia hapa, tukakosa miundombinu yakaenda Moshi Arusha. Lakini kwenye historia mashamba ya maua yalianzia hapa Njombe. Kwa siku Njombe tukipata uwanja, tunapokaribisha wawekezaji ni pamoja na wawekezaji kwenye mashamba ya maua. Tunapokuja kwenye mbegu ya viazi vya crisps kutoka chips, tuanze kuzalisha mbegu. Tulifanya kama ajenda ya mkoa. Na mimi nitamwandikia Mheshimiwa Waziri kumuomba kwamba tunaomba katika juhudi nyingi ambazo we kama waziri na wizara mnazifanya kwenye uzalishaji wa mbegu ya viazi mviringo, tunaomba sisi kama mkoa tutenge eneo, Wizara ya Kilimo itusaidie kupata wadau tushirikiane nao ili tuzalishe mbegu, watu wetu watoke kwenye umaskini wa kipato. Mtu kama huyu mama hapa mmemuona amezungumza, binti kama huyu hapa amezungumza, kapata milioni 11. Sasa tukiwafikisha mahala vijana kujua kwamba hii ni fursa, vile visima 900 vya kilimo vinavyokuja kuchimbwa hapa tukavielekeza huko, hata kwa na watu maskini kwenye jamii ya watu wa Njombe. Na lazima watu waamini kwamba unahitaji maji ili ulime, hauhitaji mvua. Ama maombi ya mvua tusimpe Mungu kazi. Mungu tumpe kazi nyingine nzito nzito. Mungu ameshatupa vyanzo. Njombe hapa kila mtaa tuna mito, tuna mabonde mazuri. Twende kwenye teknolojia. Funga matenki, nilikuwa nawaambia pale, ukivuna mabati yote hapa maji ya mvua ukajenga reservoir kule juu. Hapa tukifunga gati tu, gutters, ama mabati yote ukaweka hapo reservoir ya maji. Una irrigate hapa. Sio mpaka aje mzungu atufunde. Haya mabati tu mkivuna hapa. Lakini huyu naye atahitaji nini? Mvua inyeshe. Na namuomba Mungu, Mungu wangu viazi vyangu vinakufa, mvua imekata. Ila Mungu amempa mapaa yako hapo. Akipandisha tu matenki 10,000 10,000 matatu lita 30,000. Ambao tenki 10,000 yazidi milioni 2. Akaweka tukairigate. Hii hali yote inabadilika kwa sababu utaona kwamba kiazi kimekuwa hivi kwa sababu hakina maji. Kwa mimi wito wangu mkubwa, nitoe wito kwa Watanzania kwamba dhamira ya serikali ya awamu ya 6 ni kuifanya nchi yetu, dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuifanya nchi yetu ya Tanzania kuwa ghala la chakula kwenye bara la Afrika. Dhamira yetu sisi kama Watanzania ni lazima tujue kwamba ili nchi yetu iwe ghala tunahitaji mbegu iliyo bora. Kadiri wakulima wanavyoongezeka na mabenki kuendelea kutoa pesa kwenye makundi ya wakulima wa Tanzania. Yapo mashirika huko duniani, zipo nchi huko duniani zinatuona sisi sasa ni soko zuri la mbegu za mazao yetu. Ni vizuri Watanzania waichungulie fursa ya kuzalisha mbegu kwenye mazao. Mbegu ya bamia utaimpoti, mbegu ya nyanya utaimpoti, mbegu ya bilinganya utaimpoti, mbegu ya mchicha utaimpoti, mbegu ya karoti utaimpoti. Tuanze kuwapata watu ambao wana uthubutu wa kusema sasa nazalisha mbegu ya zao fulani kwenye kiwango kikubwa cha kuhudumia watu kadhaa. Na vyuo vyetu vya kilimo, whether ni chuo kikuu cha Sokoine, whether ni chuo cha Tengeru, whether ni chuo cha Uyole, whether ni chuo cha Morogoro cha Liti, vijielekeze kwenye miradi ya aina hiyo ili vitoke kwenye kutegemea OC ya wizara. Kwa sababu naona kwamba kama chuo au kituo cha utafiti cha serikali kikizalisha mbegu, baki wanunuaji wapo. Kwa hiyo utategemea tena OC. O ezi utani OC yako ifanye kuwa sehemu ya uzalishaji, kwa sababu wewe ni kituo una wataalamu. Lakini tunaona pia na halmashauri zetu, kama tunaweza tukaona umuhimu wa halmashauri kuwa na mashamba ya uzalishaji mbegu kwa kutumia wananchi walionao, au tutengeneze kongani ya maafisa kilimo wa kwetu sisi, tuwatengeneza shamba letu la kuzalisha mbegu. Baada ya kumwambia mambo ya kizamani, kila afisa kilimo anionyeshe shamba lake, ni mambo ya kizamani. Unashuka asubuhi, mkuu wa mkoa anatembea, nimekuja kagua mashamba afisa kilimo. Hiyo ni akili ya kizamani. Mimi nadhani akili ya sasa iwe halmashauri itafute eneo ambalo maafisa kilimo wao kwa kushirikiana na taasisi za utafiti na vyuo vya kilimo vilivyowafundisha, tunakuwa na eneo la kuzalisha mbegu za zao fulani kwenye halmashauri yetu. Sisi tuna wataalamu wetu wa kilimo wamesoma vizuri, wanasimamia wakulima, wakulima wanahangaika mbegu, hatupashi kulalamika.
Tunatengeneza way forward, tunatengeneza solution. Halmashauri kwa kutumia maafisa kilimo wao na vyuo vya kilimo na taasisi za utafiti wamepata eneo, wanazalisha mbegu ya mahindi, mbegu ya kiazi mviringo, mbegu ya parachichi, mbegu ya nanasi, mbegu ya mchicha, mbegu ya karoti. Afu watu wananunua. Ndio maana tumeenda pale kwa Nemes. Anazalisha mbegu ya parachichi. Tungefanya hapa kampeni ilimeni parachichi, tungekuwa tunaimport mbegu kutoka Burundi. Lakini walau leo tuna mtu amesoma tu darasa la 7. Lakini watu wanatoka Kongo wanachukua parachichi kwake. Wanatoka Burundi wanachukua parachichi kwake. Sasa haya mambo mazuri ni vizuri vyuo vyetu vya utafiti kwenye kilimo na vyuo vya kilimo vitafakari. Kama mtu binafsi ana uthubutu huu, wao mchango wao sasa ni upi? Kwa hiyo badala madokezo ya kuomba OC, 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 vyuo viende kwenye kulima mashamba ya mbegu. Mimi nadhani kwamba mwananchi alime mahindi, lakini anaona fahari kwamba mbegu nimechukua pale chuoni. Mwananchi anafuga ng'ombe, lakini anaona fahari kwamba mbegu nzuri ya ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama, nenda kachukue chuo kile. Kwa ni fursa ya uzalishaji wa mbegu kwa makanisa, kwa sababu yana maeneo. Misikiti ina maeneo. Tuna mashirika yamekufa huko nyuma, yameacha maeneo. Ni fursa kwa halmashauri kwenye vyanzo vipya vya mapato. Kama ukiwekeza milioni 500 ukapata bilioni 3 kwa watu kununua mbegu pale kwako, kwa nini usiwekeze?